Isa Ali Mangungu.
Riba kubwa katika benki zetu nchini imekuwa kikwazo kikubwa kwa wanawake na vijana kupata mikopo. Je, serikali ipo tayari kuandaa utaratibu maalum wa riba elekezi? Anajibu Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji.
Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Isa Ali Mangungu, mbunge wa Mbagala, lenye kipengele A, B na C kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa mabenki na taasisi za fedha nchini ya mwaka 1991, serikali iliruhusu benki binafsi kutoa huduma za kibenki hapa nchini, kinyume na ilivyokuwa hapo awali ambapo huduma hizo zilikuwa zinatolewa na vyombo vya fedha vya serikali tu. Hatua hii ilikusudia kuongeza ushindani katika sekta ya fedha na kuhakikisha kwamba huduma za kibenki zinatolewa kwa ufanisi na kwa kutegemea nguvu na mfumo wa soko huria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na maombi mbalimbali juu ya kupunguza viwango vya riba ikiwa ni pamoja na Benki Kuu kuweka ukomo wa riba au riba elekezi ya mikopo. Kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 1991, Benki Kuu imepewa dhamana ya kusimamia sekta ya fedha na usimamizi wa mabenki hapa nchini. Kama msimamizi wa mabenki, Benki Kuu kuweka ukomo wa riba si tu inapingana na jukumu lake la msingi la kusimamia mabenki hayo, bali pia inapingana na mfumo wa uchumi wa soko huria. Kutoa maelekezo kwa mabenki kutumia viwango fulani vya riba katika biashara zao kutaifanya Benki Kuu kukosa nguvu na mamlaka ya kuyachukulia mabenki hatua endapo yatapata hasara kwa kutumia riba ambayo Benki Kuu imeelekeza. Hivyo basi, Benki Kuu haina mamlaka kisheria ya kuweka ukomo au riba elekezi itakayotumiwa na mabenki katika kutoa mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, viwango vya riba katika mabenki na taasisi nyingine za kifedha hupangwa kwa kutegemea nguvu ya soko, sifa za mkopaji, ushindani katika soko, gharama za upatikanaji wa fedha, mwenendo wa riba za dhamana za serikali, gharama za uendeshaji na matarajio ya mfumuko wa bei. Hata hivyo, Benki Kuu imeendelea na jukumu lake la msingi la kuhakikisha kuwa mfumo huu unaendeshwa kwa kuzingatia sheria zilizowekwa ili kulinda maslahi ya taifa na uchumi kwa kusimamia na kudhibiti mambo yafuatayo: kuhakikisha kuwa ongezeko la ujazi wa fedha linaenda sambamba na mahitaji halisi ya uchumi ili kudhibiti mfumuko.
Waheshimiwa, naomba utulivu ndani ya bunge please. Waheshimiwa, naomba utulivu kwenye bunge.
Kuhakikisha kuwa ongezeko la ujazi wa fedha linaenda sambamba na mahitaji halisi ya uchumi ili kudhibiti mfumuko wa bei. Ongezeko la mikopo ya mabenki haliathiri uzalishaji mali na linalingana na malengo ya ujazi wa fedha. Soko la dhamana za serikali linaendeshwa kwa ufanisi ili liweze kutoa riba elekezi kulingana na hali ya soko na uchumi kwa ujumla. Na mwisho, kuhimiza mabenki na taasisi zote za fedha kutumia takwimu za Credit Reference Bureau.
Asante Mheshimiwa Mangungu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini swali langu la msingi niliuliza, utaratibu gani mtaweza kuwasaidia makundi maalum ya wanawake na vijana ili waweze kupata mikopo kwa riba nafuu? Lakini la pili nitaka kuuliza, kwa kuwa kuna ugumu na sheria zinazoibana serikali kusimamia riba hizi, ni lini sasa serikali itatusaidia kutimiza ile ahadi ya milioni 50 kila kijiji na mtaa ili tuweze kuwasaidia wananchi wetu na kina mama wa Tanzania?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mangungu kama ifuatavyo.
Kwanza, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, kwa mujibu wa sheria Benki Kuu haiwezi kutoa maelekezo ya kuleta riba elekezi ili kuweza kusimamia mabenki haya yaweze kufanya vizuri katika soko letu. Na kuhusu bilioni 50, kama ambavyo serikali imekuwa ikisema, tunaendelea kuandaa utaratibu na kwenye bajeti yetu ya fedha ya 2016-17 tumetenga bajeti hii na tutaweza kuitekeleza kabla ya mwaka huu wa fedha haujaisha.
Asante Mheshimiwa Sophia Mwakasendi. Sophia Mwakagenda.
Asante mwenyekiti. Sophia Mwakagenda. Kwa kuwa jibu la msingi la Mheshimiwa Waziri anasema Benki Kuu haiwezi kuingilia kutoa bei elekezi, tunawezaje kusaidia benki ya wanawake iweze kutoa riba ndogo kwa kupata ushauri kutoka kwenye wizara yake?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi. Jiandae Mheshimiwa Anatropia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema mwanzo, kwa mujibu wa sheria Benki Kuu haiwezi kutoa hiyo riba elekezi, na napenda niseme kwamba riba hizi zilizopo ni kwa mujibu wa sera ya riba ya mwaka 1992. Kwa hiyo lazima tuendane na sera tuliyoipitisha humu bungeni ili kuweza kuhakikisha kwamba sekta ya fedha inafanya vizuri ndani ya uchumi wetu. Na kwa benki ya wanawake, naamini Mheshimiwa Waziri wa Afya anaweza kulisimamia hili na kuweza kutoa riba ambayo ni nzuri, lakini hawezi kukiuka misingi ile iliyowekwa na sera ya riba ya mwaka 1992.
Mheshimiwa Anatropia, jiandae Mheshimiwa Isaya, mbunge wa Mbulu mjini.
Nakushukuru mwenyekiti. Katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia leseni za kufanya biashara katika manispaa mbalimbali zinatolewa baada ya kupatikana kwa tax clearance. Lakini ni ukweli kwamba sio biashara zote, hasa biashara ndogo zinahitaji wakati mwingine tax clearance. Haioni ni wakati mwafaka kuweka categories za biashara ambazo wanaweza kupewa leseni bila hata tax clearance badala ya kinachofanyika sasa hivi?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anatropia kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni swali la kutoa leseni ambalo ni swali jipya ambalo tumeondoka katika riba. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme tu tuna viwango ili kuweza kutoa leseni katika biashara zote zinazoendeshwa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kama hajafikia ndani ya kiwango kile kinachohitajika, mfanyabiashara huyo wala hatozwi na wala hapewi leseni. Lakini akishavuka yale malengo ya biashara yake, tayari anatakiwa apewe leseni, na tunasimamia kama moja ya njia za kukusanya mapato yetu.
Asante Mheshimiwa Isaya, mbunge wa Mbulu mjini.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya tano ya kuwezesha elimu bure, upatikanaji wa madawati na pia watumishi hewa kuondolewa, naomba kufahamu kwa sasa Watanzania wengi, mwenyekiti, wamekuwa na hamu kubwa, hasa wakina mama katika sakosi yao kufanya biashara. Je, serikali inachukua hatua gani kuwezesha SACCOS za wakina mama katika halmashauri zote zipate hela za kutosha?
Mheshimiwa Waziri, jibu, wewe mzoefu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Isai kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ikumbukwe kwamba sote humu ndani wabunge sisi ni wajumbe katika mabaraza yetu ya halmashauri. Hivyo tunatoa 5% katika mapato ya halmashauri, na hayo ni katika kuimarisha vikundi vyetu vikoba vilivyoko ndani pamoja na SACCOS zilizopo ndani ya halmashauri zetu. Nitoe wito tu kwa waheshimiwa wabunge tusimamie kwa ufasaha asilimia hizi 5 za mapato ndani ya halmashauri zetu ili ziweze kufikia wananchi wetu, hasa akina mama na vijana, ili kuweza kuinua uchumi wao.